Alilo nalo mwanadamu ambalo ni mapungufu yake ni ubinafsi, uselfish, yani anajijali yeye, yani kile kinachompa raha yeye kwake ni okay, hata kama kinaumiza mwingine. Hii ndio shida. Ndio maana Yesu alituwekea mtego akasema, mpende jirani yako kama, maana yake kile kinachokupa raha wewe ndicho umfanyie na mwenzako na yeye kimpe raha. Sasa kama wewe kinakupa raha peke yako, alafu mwenzako kinamwachia mateso, maana yake nini? Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo kama hujaambatana na Yesu sawa sawa, kuna vitu ambavyo utatufanyia tutateseka na wewe. Tutapata tabu. Tutapata tabu kama kanisa, lakini hata familia yako nao watateseka, kwa sababu wanaishi na mtu ambaye hajaambatana na nani? Na Yesu. Kwa hiyo ziko faida. Ndio maana nilikwambia tunapokuhubiria usiwaze tu kwamba wananihubiria ili niende mbinguni. Nilikwambia mbinguni ni kwa baba yako. Ukiamua kwenda nenda, ni kwa baba yako, usitusumbue. Nenda kawasalimia malaika, nenda kawasalimia, tutakutana huko na sisi tulioamua. Lakini unapotengenezwa maisha yako yanapokuwa sawa, mbali na kwenda mbinguni, lakini kuna vitu ambavyo na sisi kutoka kwako tutavifaidi. Amen. Tutafaidi. Ndio maana jana nilisema ukiwa rafiki wa mtu maarufu na sisi tutaponea. Amen. Ndio maana mkiwa na harambee hapa, mnaanza kutafuta, tulitaka tumwalike mbunge nani, Tulia. Hapa kanisa ni aliye karibu na Tulia ni nani? Yaani mnamtafuta aliye karibu, utasikia Mwakyusa, haufahamiani naye? Sasa ndio kwa masoko. Kwa hiyo hatujafahamiana kivile. Nani ambaye hakuna mtu ambaye yuko kwenye Tulia Trust hapa? Yupo. Mnamtafuta aliye karibu naye ili apeleke maombi yetu ya harambee. Amen. Wako watu maarufu hapa wana hela zao, lakini shida ni kuwafikia. Lazima wapatikane watu ambao wako karibu nao ili tuwafikie. Rafiki yangu mmoja amenipigia simu jana, anasema, Pastor, hauko karibu kabisa na wizara ya akataja. Nikasema unamaanisha nini? Ayo kijana wangu we, unasikia ajira zimetoka. Unaona? Anataka nimconnect na watu fulani ili waweze kumsaidia mtoto wake. Unaona? Nikamwambia ndugu, ingekuwa hivyo hata mimi wa kwangu wamemaliza chuo wawili wapo nyumbani. Si ningetangulia kupeleka wangu sasa. Kwa hiyo nisikukatie tamaa, tuendelee kupambana. Na wewe jiunge kwenye mapambano. Maana na mimi wa kwangu wamemaliza hawa. Mmoja kamaliza hapo kwa kina Mwakyusa, mwingine kamaliza huko Kigamboni. Lakini ndio wanapambana. Kwa hiyo na mimi napambana. Kwa hiyo nikamwambia na mimi ningekuwa na hizo connection, ninge connect wangu kwanza. Maana hata Yesu alisema mtakapoenda kuhubiri mkaanzie Yerusalemu. Kwa hiyo na mimi nisingeanzia Yudea, ningeanzia Yerusalemu pale kwangu. Amen. Kuna mtu anaanziaga kwa jirani? Hamna. Kila mmoja anaanzia kwake. Ndio maana katika miujiza ambayo tunawashangaa wanafunzi, wakati ule Yesu anawaambia muagawie watu mikate, watu wanafikiri muujiza ni mikate kuongezeka. Mimi ile naona ni sawa, lakini muujiza mkubwa ambao mimi nauona ni wanafunzi wenye njaa kwenda kuwagawia makutano wenye njaa bila kula mikate hapo njiani. Mimi huo ndio nauona muujiza, kwa sababu namfahamu mwanadamu, namfahamu sana. Hebu niambie leo hii njaa ianguke Tanzania, alafu wewe ndio tukuweke uwe mwenyekiti wa maafa, mwenyekiti wa njaa, alafu mahindi yote tuliyoomba kwenye nchi fulani, yani wewe ndio unayapokea bandarini na nyumbani hakuna chakula, alafu wamekuambia utaanzia kugawa Kigoma. Hebu niambie hayo magunia yatapita salama yote Yakafike Kigoma, yapite upenuni mwa nyumba yako ikafike. Huo ndio muujiza, kwa sababu kwa vyovyote vile yatashuka mangapi hapo kwako kwanza, alafu ndio wengine wafanyeje, wakapate. Hukuwahi kuona enzi hizo zamani? Muulize jirani yako, kwani wewe ungekuwa wewe ungeanzia wapi? Akisema uongo afe. Muulize jirani yako ungeanzia wapi? Kwa hiyo ndio maana nawaambia wale wanafunzi walikuwa waajabu. Yaani ile ndio maana hata labda muujiza uliwasaidia kuondoka na makapu kila mmoja. Yaani kwa sababu jambo la kwanza walijitoa. Wana njaa lakini wanagawa mikate. Wanagawa huku na wao wanaitamani. Wanagawa wenyewe huku wanaitamani. Kwa sababu mwanzoni walimwambia Yesu, waambie makutano waende wakajitafutie chakula. Maana hapa wakatumia lugha ya kumkatisha Yesu tamaa, wakasema kuna visamaki na yaani lugha ya kuonyesha kwamba uwezo, yani sisi wenyewe pia tunajihofia hizi, hata tukinunua hatushibi. Unaona? Lakini wakagawa kwa sababu wamezitanguliza nafsi za watu wengine. Mwisho wao wakaondoka na makapu. Ila sina uhakika kwenye muujiza wa pili ule ambao wale waliokula wakataka Yesu afanye. Sina uhakika kama hawakwenda na makapu kweli. Hivi kweli nafikiri hata kile kitendo cha wanafunzi kukusanya makapu, wale walaji walio, yani tungejua tungekuja na vikapu. Yawezekana ule mkutano ule waliomfuata Yesu kule ng'ambo wakasema, "Mwalimu, tumekutafuta sana, kumbe uko hapa." Yawezekana walikuwa na makapu yao kwamba safari hii wanafunzi hawaokoti kitu.